Katika kaunti ya Busia, serikali ya kaunti ya Busia inalenga kuongeza uzalishaji wa samaki katika kaunti hiyo kutoka tani 1000 hadi zaidi ya 2000 kila mwaka. Hii ni kwa mujibu wa idara ya kilimo na uvuvi katika kaunti hiyo inayodai kuweka mikakati ya kuhakikisha mbegu bora ya samaki pamoja na vyakula vya samaki vinapatikana kwa wakulima wa samaki kaunti hiyo. Na ni kama anavyotuarifu Jeremy Omondi.
Katika maeneo bunge ya Funyula na Budalangi, vidimbwi 200 vya kufugia samaki almaarufu fish cages ziwani Victoria viko tayari kwa ukuzaji samaki, vidimbwi 50 tayari vikiwa vimewekwa samaki. Ufugaji huu ulianzishwa hapa Busia kutokana na uvuvi ziwani Victoria kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi, kupungua kwa samaki ziwani Victoria na mizozo ya kila mara kati ya wavuvi kutoka nchini Kenya na maafisa wa usalama wa taifa jirani la Uganda. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa ufuo hapa Busia, Sylvester Kaywa, anasema mbinu hii imesaidia kufufua tena shughuli za uvuvi hapa Bunyala.
Nakuta saa hizi imesaidia kabisa, samaki wanapatikana kwa wakati unaofaa, ambapo wanapopatikana hivi unakuta kwamba watu wetu wanafanya kazi yao kwa urahisi na samaki inapatikana kuliko hapo awali.
There are many people who are motivated. Like once off in December kuja kama watu wote wako hapa, or you go to pale kwa landing site ya hii fish cage, utaona kwamba watu ni wengi.
Tukitoka huko na bafu yako na pesa yako utapata samaki, utaenda unauza, utalipia watoto, mwenyewe kwa nyumba utakula, hakuna shida yoyote.
Mbinu hii ya ufugaji wa samaki ni moja kati ya mikakati ambayo kaunti ya Busia imeweka kuimarisha uzalishaji wa samaki katika kaunti hii. Kwenye ufuo wa Mlukoba, tani 3 za samaki zinavuliwa, hafla hii ikifuatiliwa kwa karibu na mkurugenzi wa idara ya uvuvi hapa Busia, Hendrik Owori.
We have about 11 tons of fish that is ready for harvesting. The off-taker wenye tuko nao, we agreed about 3 tons today na other private off-takers ambao in the course of this week na next week we shall now harvest the remaining fish. So we are consolidating all the requests. Once they pay, we shall harvest, yes, based on the orders that we'll have received.
Mbali na ufugaji huu, vidimbwi vya Kamarinyang katika eneo bunge la Teso Kusini, Siunga katika eneo bunge la Butula na Bukani katika eneo bunge la Funyula ni baadhi ya maeneo mengine yanayolengwa na kaunti ya Busia kuafikia lengo lake katika ufugaji wa samaki.
So right now on the issue of seed quality fingerlings, tuko na Wahungu Hatchery ambayo ina ensure tuko na quality fingerlings ambazo zitakuwa supplied to the aquaculture industry. Na mambo ya fish feeds pia tunaangalia in that sector. Kuna Nasewa Feed Factory ambayo right now tumeangalia on the formulation yetu na training ya officers wetu. Tunataka kuensure whatever feeds ambazo tunapata hapa ni zile of quality.
Kwa mujibu wa Owori, idara yake iko mbioni kuhakikisha yanayohitajika katika ufugaji huu yanapatikana kiurahisi.
Samaki mmoja hapa akiwa na uzani wa zaidi ya nusu kilo. Kaunti ya Busia inatarajia kuvuna zaidi ya tani 2000 kila mwaka katika ukuzaji wa samaki katika kaunti hii, angalau kupunguza pengo la ukosefu wa chakula hapa Busia. Nikiwa katika ufuo wa Mlukoba, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.